Ambao watu wanajiingiza kanisani ili kushawishi watu waiache imani ama wauache wokovu, waingie katika nyakati za kidunia, waanze kueneza uchafu. Haleluya, haleluya. Hivyo basi Paulo alikuwa anamwambia Timotheo wakumbushe hao ya kwamba wajiepushe na maneno yasiyo na maana, wajijue hao ni akina nani kwa wakati huu, maana zamani walikuwa wachafu, bali sasa ni wakati wamebadilishwa, wauishwe, waenende kwa tabia za Roho. Sijui unanielewa? Haleluya. Hebu tuendelee. Kuna watu wawili hapo walitajwa, ndio
18. Walioikosa ile kweli,
walioikosa ile kweli.
wakisema ya kwamba
17 umeruka. Na neno lao likaenea kama donda ndugu, miongoni mwao wamo Himenayo na Fileto. Hawa Himenayo na Fileto tabia zao hazikuwa nzuri. Haleluya. Walikuwa wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Haleluya. Angalia ushawishi. Ushawishi. Watu wamo makanisani, lakini nyakati walizoko kanisani, badala ya kueneza neno la Yesu, wanaweka ushawishi, wanaanza kupalilia magugu ndani ya ngano. Haleluya. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Wanaanza kupanda magugu ndani ya ngano ili kuchafua na kuharibu. Na pia Biblia inasema miongoni mwao waliwabadilisha hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Ushawishi mbaya, maneno mabaya, maneno maovu yanayotoka kinywani mwako wewe mteule, yana uwezo wa kumshawishi mtu yakambadilisha na kumweka katika giza. Ama lile neno ambalo limepandwa ndani yako, ambalo hata siku ya leo linakuhubiria, lina uwezo na nguvu ya Yesu ya kukushawishi na kukutoa katika tamaa za giza na kukutoa katika hisia za kumpendeza Ibilisi na kukupeleka katika tamanio la kumfurahisha Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hebu 19 inasemaje?
19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
Ndio. Kuna msingi wa Mungu ambao umesimama. Ni gani huu msingi?
wenye muhuri hii,
Una muhuri ikisha.
Bwana wajua walio wake,
Kumbe wewe unajulikana na Bwana.
na tena kila alitajaye jina la Bwana aache.
Na tena msalimie mwenzako, mwambie unajulikana na Bwana. Mwambie unajulikana na Bwana. Wewe unajulikana na Bwana. Haleluya. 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 Kumbe tunajulikana na Bwana. Wenye ambao tumeokoka, wenye ambao tunamjua Yesu, Yesu anatujua. Yesu anatujua. Piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ehe. Bwana awajua walio wake. Kiki na tena kila litajaye jina la Bwana aache nini? Aache nini? Aache nini? Kila litajaye jina la Bwana aache nini? Kama una masengenyo ufanye nini? Kama kazi yako ni kuchochea watu watoke kanisani ufanye nini? Haleluya. Kama kazi yako ni kuombea adui zako mabaya ufanye nini? Ufanye nini? Ufanye nini? Kama kazi yako ni umbea ufanye nini? Jiambie mwenyewe ufanye nini? Ufanye nini? Kama kazi yako ni kushawishi watu wasifike hekaluni, jiambie mwenyewe ufanye nini? Kwa sauti ufanye nini? Ufanye nini? Haleluya. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Sisikii sauti bana. Haleluya. Kutembea na Baba, mimi napenda kutembea na Yesu.
Napenda kutembea na Baba ye. Oh, oh, oh. Hey, haleluya. Hey, kutembea na Baba ye. Mimi ninapenda kutembea na Yesu. Mimi napenda. Mpe makofi yako na Yesu atakubariki. Na kutembea na Yesu. Mimi kutembea na Baba ye. Mimi ninapenda kutembea na Yesu. Mimi ninapenda. Haleluya. Ninapenda. Oh, oh, oh. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 6. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana kwa sababu anakujua. Shangilia Yesu maana unajulikana mbinguni. Piga vigelegele kwa Yesu maana mbinguni unajulikana. Wanaojulikana mbinguni hawako baridi, bali wako moto siku zote. Shangilia Yesu kwa vigelegele. Wacha kuwa baridi wewe. Wanaomjua Yesu siku zote wako moto. Wanaojulikana mbinguni. Hujanielewa bado. Wanaojulikana mbinguni nasema siku zote wako moto. Wataitangaza Injili, watalihubiri neno la Bwana. Hawatakaa kimya, hawatachochea watu watoke hekaluni, bali watasema neno la Yesu. Haleluya. Thank you, Jesus. Asante Yesu kwa nguvu zako. Asante Baba kwa uwezo wako. Nisomee Waefeso mlango wa 5 mstari wa 6. Yesu yuko mahali hapa anatenda kazi yake.
Kitabu ni Waefeso 5 mstari wa 6 inasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Ndio. Mtu sikia Biblia inasema nini wewe? Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu
kwa kuwa kwa sababu ya hayo
huwajia wanao
naam,
kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu
ndio, kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
huwajia wanao wa uasi. Mstari wa 7, basi msishirikiane nao.
Ndio, ndio, msishirikiane nao.
Mstari wa 8, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa
Ehe, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa
mmekuwa nuru katika Bwana.
mmekuwa nuru. Bali sasa umekuwa nini? Jiambie, nimekuwa nuru. Bali sasa umekuwa nini? Sijasikia bana. Bali sasa umekuwa nini? Bali sasa umekuwa nini? Zamani ulikuwa giza, lakini sasa umekuwa nini? Jua wakati na nyakati ulizoko sio wakati wa zamani. Usisikie maneno ya watu ambao wamebaki nyakati za zamani. Sikia maneno ambayo watu wamejua Injili. Eneza neno la Yesu. Wacha kutangaza umbea, hautakupeleka popote. Wacha kujisifu kwa kuwa unajua kuongea habari ambazo si za Yesu. Wacha kujisifu ya kwamba wewe ukisimama hakuna mtu anakutikisa, lakini kazi yako ni kusema umbea. Acha kujisifu hivyo, haitakupeleka popote, bali simama ukijisifu ya kwamba ninaitangaza Injili ya Yesu, ninalisema Injili ya Bwana kwa sababu ninajulikana mbinguni, kwa sababu mimi nina nuru ndani yangu, kwa sababu mimi ni mbarikiwa wa Yesu. Mtu ampigie Yesu makofi mazuri. Ndani ya Yesu ni raha. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali mkaikemee. Kumbe giza linakemewa. Hebu simama tulikemee giza. Simama kwa miguu yako wewe. Kumbe giza linakemewa. Kumbe giza linakemewa. Giza la masengenyo Shawishi watu wasikuje kumwabudu Yesu. Sema ishindwe ndani yangu hiyo roho. Sema ishindwe ndani yangu hiyo roho. Pata kiti ukae, tuendelee. Haleluya. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali mwikemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Haleluya. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyonena, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Haleluya! Uko wakati gani wewe? Ah! Inapendeza, haipendezi? Haleluya. Nilitamani kufundisha, lakini Yesu ametushushia neema ya kuhubiri. Wacha tusonge nayo. Amina. Amina. 16 inasemaje?
16 inasema, mkiukomboa wakati,
Ndio. Mkifanya nini?
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ehe. Sikia. Sikia hiyo. Mkifanya nini? Amsikia mkifanya nini? Kwa maana ni Jackson amesema. Ni Pastor Ngoro amesema. Ni nani amesema? Biblia hiyo inasema tukiukomboa wakati, maana zamani hizi. Wewe uko wakati gani wewe? Unaujua wakati uliopo? Eh? Ehe.
17.
Ehe.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Msiwe wajinga,
bali mfahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
yafahamuni mapenzi ya Bwana.
18.
Tosha, watajisomea huko kwingine. Haleluya. Yafahamu ni nini mapenzi ya Bwana. Hubiri neno la Yesu. Eneza Injili. Haleluya. Acha chuchuchuchu, kwani kila siku tutahubiriwa kuhusu chuchuchuchu? Haleluya. Haleluya. Kubali Roho Mtakatifu ajae ndani yako, atakukemea na kukuongoza kuacha haya mambo madogo madogo. Haleluya. Kwani tutakuwa kila siku tunakuja hapa tukisengenyana? Eh? Sinauliza. Haleluya. Kwani kila siku hapa tutakuja tukiwa hapa tukiwa tunasemana mabaya mabaya? Haleluya. Ushirikiano unaenda wapi? Haleluya. Haleluya. Umoja unaenda wapi? Tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano, tusimame kwa imani ya kumhubiri Yesu. Haleluya. Mithali 27 mstari wa 22 inasemaje? Hata mpumbavu ukimponda kwa kinu, kama ni mpumbavu atafanya nini? Atabaki kuwa mpumbavu. Simama kwa miguu yako. Si nimesema msimame vijana ama? Haleluya. I am a commander in Jesus Christ. Sema ni wakomanda haya mapepo yatoke ndani yetu. Haleluya. Tuamini na tuombe.